Kadri ambavyo tunaendelea kuboresha vitendea kazi, basi tunaamini ndio itakuwa shime ya kuwasaidia na nyie muweze kupata motisha ya kuendelea kufanya kazi, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya namna ya kubeba nguzo kwenda kwenye maeneo ili kwa ajili ya kuboresha huduma, lakini ninaamini gari hili la kubeba nguzo litaleta tija katika kuboresha huduma na kufikishia huduma kwa jamii. Ndiyo azma yetu ya kuendelea kuboresha vifaa vya kufanyia kazi, lakini mazingira ya kufanyia kazi kwa ajili ya kufikisha huduma nzuri. Magari haya ambayo ni ya kubeba nguzo hayajatolewa tu hapa Mbinga, yametolewa maeneo kadhaa kwa kweli, na kwa kadri ya upatikanaji wa fedha tutaendelea kuboresha utendaji kazi. Kwa hiyo tu rai ni kwamba tutunze magari. Nafahamu kuna changamoto kadha wa kadha ikiwemo umeme kukatika katika, kwa sababu laini yetu ni ndefu, inatokea Songea kuja hapa Mbinga, na serikali ilishaweka mkakati wa kujenga kituo cha kupoza umeme hapa Mbinga. Ni kwamba ule mradi unatekelezeka kwa awamu. Awamu ya kwanza ipo kwenye utekelezaji na kituo cha kupoza umeme Mbinga kipo kwenye awamu ya pili ya utekelezaji. Kwa hiyo tu niwahakikishie, sasa hivi tunaendelea na awamu ya kwanza ya mradi wa Gridi Imara, ambapo kikamilika tukianza awamu ya pili, basi kituo cha kupoza umeme kinajengwa hapa Mbinga. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha tunajenga kituo hiki ambapo kitakuwa kina msongo mkubwa wa hiyo kilovoti 220 ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna umeme wa uhakika hapa. Lakini wakati tunasubiria hivyo, tayari TANESCO wameshapita kufanya kuboresha miundombinu kwa ajili ya kupunguza swali la kukatika katika, lakini na sisi tunaendelea kufanya jitihada mbalimbali wakati tunasubiria hichi kituo cha kupoza umeme. Lakini pia nimeongea na wafanyakazi, nimewasikia juu ya changamoto zao. Nataka niwahakikishie changamoto za wafanyakazi wa hapa Mbinga ni changamoto za wafanyakazi wa shirika kote. Shirika letu chini ya mkurugenzi wanajitahidi sana kuhakikisha wanaboresha maslahi ya wafanyakazi, na ndio imekuwa ari yetu kuhakikisha tuna wafanyakazi ambao wana hamasa ya kufanya kazi kupitia kuboresha maslahi yao. Nataka niwahakikishie changamoto tumezipokea, na sisi kama viongozi wao tutahakikisha tunazifanyia kazi hatua kwa hatua, ili na wafanyakazi wetu waendelee kupata motisha ya kufanya kazi, lakini tuweze kuboresha mazingira yao ya kufanya kazi.
Hakika gari hili litaturahisishia utendaji kazi wa wilaya yetu na kutuwezesha kuhudumia wateja wetu kwa ufanisi. Sisi wafanyakazi wa wilaya Mbinga na mkoa wa Ruvuma tunakuahidi tutalitunza gari hili ili liweze kutusaidia kwa muda mrefu